Mtazamaji wa Maelezo TV, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezungumza na mkutano wa Baraza Kuu la Kanisa la Tanzania Assemblies of God eneo la Miuji jijini Dodoma. Kati ya mambo mengi ambayo amezungumza nayo, kubwa ameshukuru taasisi za dini nchini kwa kuendelea kuwahudumia Watanzania na kuwaambia kinagaubaga kwamba serikali inatambua mchango wake na kwamba inaunga mkono kile inachokifanya. Rais Magufuli ametoa tamko hilo la serikali mbele ya mkutano wa Baraza Kuu la Kanisa la Assemblies of God Tanzania TAG jijini Dodoma, ambapo pamoja na mambo kadhaa ameshukuru dini kwa kuwa na mchango mkubwa katika mafanikio yaliyofikiwa mpaka sasa na serikali ya awamu ya tano.
Serikali itaendelea kutengeneza mazingira mazuri ili kuziwezesha taasisi za dini kuendelea kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Ni kama nilivyoeleza hapa kwamba ni ruksa hata kuanzisha viwanda mahali popote ili Watanzania waendelee kupata ajira. Unapokuwa na kiwanda hapa, umetengeneza ajira hapa. Unapokuwa na ukisafirisha mali ghafi nje, umetengeneza ajira nje na umenyima ajira Watanzania. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu na ndugu viongozi wenzangu, hii ndiyo Tanzania tunayotakiwa kuijenga na hii ndiyo Tanzania iliyo kwenye ndoto yangu.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameyashukuru madhehebu yote ya dini nchini kwa kuliombea taifa dhidi ya COVID-19 na kusema nchi imefanikiwa kushinda kadhia hiyo licha ya kejeli kutoka ndani na nje ya nchi.
Na hata hivyo, kutokana na kutanguliza Mwenyezi Mungu mbele pamoja na kejeli nyingi tulizozipata, sisi Watanzania tumeweza kuushinda ugonjwa huo na sasa nchi yetu ipo salama. Na kwa hakika tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiepusha nchi yetu na janga hilo ambalo hata nchi kubwa tajiri na zilizoendelea kwenye masuala ya sayansi na teknolojia zimeshindwa kukabiliana nalo. Na hii ni fundisho kwetu wanadamu kuwa tukipatwa na mitihani mikubwa tusitegemee akili zetu peke yetu.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameziomba dini na madhehebu yote nchini kuombea uchaguzi mkuu ujao, wananchi wachague viongozi wazalendo na sio vibaraka. Aidha, amewaomba kuombea uchaguzi huo uwe wa amani.
Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie viongozi wenye maono, wachapakazi na wazalendo kwa taifa letu. Tusiangukie mikononi mwa viongozi wabadhirifu, wa binafsi au vibaraka, maana kazi ya viongozi kama hao huwa ni kubomoa badala ya kujenga, kung'oa badala ya kupanda na kutawanya badala ya kukusanya. Hivyo Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Awali Rais Magufuli alitunukiwa tuzo maalum na kanisa la TAG kufuatia imani yake kwa Mungu iliyoiwezesha nchi kuishinda COVID-19. Nikiripoti kutoka eneo la Miuji jijini Dodoma unakofanyika mkutano wa Baraza Kuu la Kanisa la Tanzania Assemblies of God, ni mimi Fred Mwanjala wa Maelezo TV.